Kipindi hiki ambacho watoto walikuwa nyumbani, kiliripotiwa kuongezeka kwa matukio ya ukatili dhidi yao, hasa ukatili wa kingono na mimba za utotoni. Kulisha mradi unaolenga kuzuia na kukabiliana na udhalilishaji wa kijinsia na unyanyasaji wa kingono. Ndugu wanahabari, salamu za mwaka mpya. Unyanyasaji wa kingono na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake ni dhana ambazo zinatumika kwa kubadilishana. Dhana hizi zote zinamaanisha ukiukwaji wa haki za msingi wa binadamu ambao hudumisha fikra mgando kuhusu majukumu ya kijinsia ambayo humnyima mtu utu wake na kukwamisha maendeleo ya watu kwa ujumla. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2021, na ripoti yetu mwaka 2020 tutaizindua sio siku nyingi, imebainika kuwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kingono katika wilaya ya Kinondoni vimeongezeka, ambapo tulibaini kuwa matukio takribani 57,626, na kati ya hayo mengi yalikuwa udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, hasa udhalilishaji wa kingono. Aidha, utafiti mwingine wa LHRC tukishirikiana na jeshi la polisi umeonyesha kwamba makundi maalum ambayo yanajumuisha watoto, watu wenye ulemavu, wanawake yaliathiriwa zaidi na janga la ugonjwa wa corona mwaka 2020. Kwa upande wa watoto, janga hili lililazimu serikali kufunga shule na watoto kurudi nyumbani kwa takriban miezi 3. Na katika kipindi hiki ambacho watoto walikuwa nyumbani, kiliripotiwa kuongezeka kwa matukio ya ukatili dhidi yao, hasa ukatili wa kingono na mimba za utotoni. Kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2020, LHRC ilikusanya zaidi ya matukio 2991 ya mimba za utotoni, na hiyo ilikuwa katika mikoa mbalimbali. Na katika Dar es Salaam ni mkoa ambao unaongoza, lakini wilaya ya Kinondoni imezidi kidogo. Kwa mwaka 2020, LHRC ilikusanya matukio 448 ya mimba za utotoni katika mikoa 15 ya Tanzania kuanzia Januari hadi Disemba. Matukio mengi yakihusisha wasichana wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 17. Wasichana waliopata mimba walilazimika kuacha shule, hivyo kupoteza haki yao ya elimu sambamba na kufanyiwa vitendo vya kibaguzi. Ndugu wanahabari, kuhusu sheria, tunapenda kufahamisha umma na tunaomba utambue kuwa vitendo vya masuala ya ukatili wa kijinsia ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria sura namba 16, wengine wanaita maarufu kama Penal Code, kifungu cha 130 na kuendelea, inaeleza kwamba adhabu ya makosa hayo, hiyo sheria inaeleza pia na adhabu ya makosa hayo. Na tuna kila sababu ya kutetea na kuvipinga vikali vitendo hivyo katika jamii zetu kwa sababu ni kosa la jinai. Mradi wa ukatili sasa, kwa tulivyoangalia tukaona ni muhimu tuwe na mradi wa ukatili wa kupinga ukatili wa kijinsia. Na tuliingia makubaliano na shirika la maendeleo la Japan inaitwa JICA kutekeleza mradi wa majaribio wenye lengo la kujenga uwezo na kuhamasisha wadau mbalimbali ili kuweza kuzuia na kukabiliana na changamoto za matukio ya unyanyasaji na udhalilishaji wa kingono kwa makundi mbalimbali. Sasa mradi huu unatekelezwa katika hospitali ya Mwananyamala ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam na jamii inayoizunguka zikiwemo kata za Mwananyamala na kata ya Makumbusho. Kwa hiyo huu ni mradi wa majaribio unaitwa pilot. Utakapokwisha tutafanya mikoa mingi zaidi. Na umekuwa wa majaribio kwa takribani miezi 3 mpaka 6, na unatekelezwa kwa pamoja na wadau wengine wakiwemo madiwani, wenye viti na watendaji wa serikali za mtaa katika eneo la mradi, dawati la polisi la jinsia na watoto, watendaji wa kata na watendaji wa mtaa, maafisa elimu, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ngazi ya mkoa, manispaa pamoja na kata. Lakini pia tuna wanafunzi na walimu wa shule za sekondari na msingi katika eneo la mradi. Kuna klabu za michezo, madereva wa bodaboda, waandishi wa habari, asasi za kiraia na wadau wengine wenye kunia mamoja na malengo ya mradi. Ndugu wanahabari, kama sehemu ya utekelezaji wa mradi huu kuna awamu kuu sita. Moja, awamu ya kwanza itahusisha kufanya upembuzi wa awali au inaitwa Rapid Baseline Survey ili kubainisha hali halisi ya udhalilishaji na unyanyasaji wa kingono na mwitikio wa taasisi za uwajibikaji katika utoaji wa huduma katika eneo la mradi. La pili ni kuutambulisha mradi kwa wadau wote Ndio tunafanya sisi, tunautambulisha huu mradi lakini pia tutafanya vikao vya mara kwa mara kuelezea maendeleo ya mradi katika awamu zote za mradi. Tatu, kujenga uwezo kwa watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala wakiwemo madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara na watumishi wa kada nyinginezo zinazoendana na mradi. Aidha, mafunzo haya yatagusa pia maafisa wa polisi, dawati la jinsia na watoto, watendaji wa serikali na ngazi za kata, mtaa, wajumbe wa kamati za kuondoa ukatili na kadhalika. Lakini nne, tutafanya uhamasishaji kwa jamii inayozunguka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala ikiwa pamoja na kuandaa jumbe kwa njia ya makala, nyimbo, maigizo, vipeperushi, kufanya matembezi ya hisani, kufanya vipindi na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo wanahabari mtatusaidia tuwe na vipindi vingi kwa ajili ya kuelimisha umma kuhusu mradi huu. Lakini cha muhimu kukitambulisha kituo cha mkono kwa mkono au one stop center kilichopo ndani ya hospitali ya Mwananyamala pamoja na kupata huduma za kisaikolojia, za kipolisi na kitabibu. Dawati la polisi la jinsia na watoto na kituo cha msaada wa kisheria kilichopo Kinondoni, Dar es Salaam kinachoratibiwa na LHRC pia itakuwa sehemu ya hicho kituo cha mkono kwa mkono. Labda nifafanue zaidi kituo cha mkono kwa mkono maana yake ni kwamba utapata huduma zote ambazo unazihitaji ukifanyiwa ukatili wa kijinsia. Mtu akifanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa mfano akibakwa, hatakiwi kuoga au kujisafisha mpaka aende kituo cha polisi ili ushahidi usipotee. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna hiyo huduma ya kipolisi, lakini mtu huyu anahitaji ushauri wa kisaikolojia. Kwa hiyo kutakuwa na maafisa wa ustawi wa jamii ambao watampa hiyo ushauri wa kisaikolojia au counseling. Lakini pia anahitaji ushauri wa kitabibu au apate dawa, achekiwe kama apata maambukizi au nini. Kwa hiyo hii kituo cha mkono kwa mkono kinaweka vitu vyote kwa sehemu moja, ili mtu asiende polisi akaenda Mabatini, akatoka Mabatini polisi akaenda ofisi ya mtendaji kule Magomeni, akatoka Magomeni akaenda hospitali Mwananyamala. Kwa hiyo hapo katikati anapata shida nyingi, lakini pia anapoteza ushahidi. Kwa hiyo kituo cha mkono kwa mkono unapata vitu vyote mahali sehemu moja. Lakini pia na kituo cha msaada wa kisheria cha LHRC pia kitakuwepo pale. Kuna wanasheria wetu ambao watakuwa wanatoa msaada wa kisheria. Kitu kingine cha sita ni kufanya tathmini fupi, sasa hiyo ilikuwa baadaye, ya utekelezaji wa mradi, lakini kutoa sasa Kinondoni au mkoa wa Dar es Salaam kwenda mikoa mingine. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa ni mradi mkubwa sana ambao utakwenda mikoa mingine. Hitimisho, ndugu wanahabari, mapambano dhidi ya tatizo hili la unyanyasaji wa kingono na kijinsia yanahitaji ushirikiano wa pamoja na jitihada za pamoja pia baina ya jamii, sekta, asasi na taaluma mbalimbali. Ni matarajio yetu kwamba mradi huu unatarajiwa kuwa msaada kwa manusura wa ukatili wa kijinsia, lakini unatarajia kutoa elimu ya kijamii katika hizo kata na maeneo ya mradi ili kupambana na kutokomeza udhalilishaji na unyanyasaji wa kingono pamoja na kuhakikisha huduma na haki kwa manusura zinapatikana kwa ufasihi na ufanisi na wakati mwafaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tokomeza unyanyasaji wa kingono. Walioshiriki kuandaa tamko hili ni Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Japan JICA, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dar es Salaam, Dawati la Polisi la Jinsia na Watoto Mkoa wa Kipolisi Kinondoni, Ofisi ya Ustawi wa Jamii Mkoa wa Dar es Salaam, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, Wanawake katika Jitihada za Maendeleo WAJIKI na wanaharakati katika ngazi ya kijamii.
Jina ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi kutokea mkoa wa Polisi Kinondoni. Niko hapa kwa niaba ya afande RPC Ramadhani Kingai, lakini pia niko hapa kwa niaba ya mkuu wa dawati la jinsia na watoto kwa mkoa wa Kinondoni afande. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum ndani ya Jeshi la Polisi au ndani ya kituo cha polisi au idara nyingine kama itakavyokuwa imeamuliwa na Jeshi la Polisi kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa mfano, unapozungumzia Mwananyamala ni hospitali pale, lakini tuna askari wetu wa dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo na kazi zetu kubwa sisi, moja ni kutoa ushauri kwa wale ambao ni manusura tunawaita, ambao wamepatwa na huo ukatili wa kijinsia na watoto au uzalishaji wa kingono. Lakini pia kazi yetu kubwa nyingine ni kutoa elimu katika jamii. Tunatoa elimu mashuleni, lakini pia tunatoa elimu kwa madereva bodaboda, tunatoa elimu Kwa walimu, kwa maana walimu ndio wanashinda na watoto mashuleni. Kwa hiyo lazima na wenyewe wapate elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo tunachukua hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba tunachukulia adhabu wale watu wote ambao wanafanya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Naitwa Asia Mkini, mimi ndio mratibu wa hichi kituo cha Mkono kwa Mkono ambacho kiko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Kuna vituo vingi, hata Dar es Salaam pia vipo, kuna Amana, kuna Chanika, hata mkoa wa Pwani na mikoa mingine. Lakini kwa mkoa wa Kinondoni tuna kituo kimoja, tukizungumzia wilaya ya Kinondoni tuna kituo kimoja ambacho kiko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Na kituo hichi kwa kufafanua tu ni kwamba kimeanza kufanya kazi kuanzia mwaka wa 2009 na kimeanzishwa kwa madhumuni ya kuwasaidia hawa manusura wanaokuwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya watoto. Na ilionekana baada ya changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza hata kuangalia pale pale tu hospitali kwamba wale manusura walikuwa wanahangaika, na mara nyingi wakizunguka polisi, wakizunguka sehemu zingine, wakifika unakuta tayari hamwezi kuwasaidia, labda wameshachelewa, hatuwezi kuwakinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, maana inabidi wafike ndani ya masaa 72. Lakini pia unaweza kukuta wameshapoteza ushahidi wa kesi. Kwa hiyo tukaonelea bora sasa huduma zote zikae sehemu moja. Kwa hiyo huduma ya polisi iwepo pale pale katika kituo, huduma ya ustawi wa jamii iwepo, lakini pia matibabu atayapata, maana pale ni hospitali na vipimo vyote, lakini pia hata msaada wa kisheria ataupata mahali pale. Kwa hiyo tangu tumeanza kuhudumia naweza kusema mpaka kufikia mwaka jana mwishoni hii 2021, ina maana tulikuwa tumeshahudumia kesi zaidi ya 1000. Kwa hiyo ni kesi nyingi. Ingawaje changamoto inakuja kwamba sio watu wengi waliokuwa wakifahamu hichi kituo. Kwa hiyo walikuwa wanapitia kwenye labda hospitali kama kawaida ndio wanaelekezwa kwenye kituo. Kwa hiyo ukiangalia kesi ambazo zilikuwa zinakuja direct kwenye kituo ni chache, hasa ukifananisha na idadi ya kesi ambazo zinakuja pale hospitali. Lakini pia ukiangalia kwamba kesi gani ambazo tunazipokea kwa wingi unakuta ni watoto. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba watoto wengi ndio wanaofanyiwa ukatili, ama aidha ndio wanaoripoti, watu wazima waripoti, lakini kesi za watoto ni nyingi, yani asilimia yake ni kubwa, asilimia 84 ni kubwa sana. Kwa hiyo hizo ndio kesi za watoto ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili, wamebakwa, wamelawitiwa na ukatili wa aina nyingine. Lakini zaidi ukiangalia ukatili ni ukatili yani uzalishaji wa kingono, labda kubakwa, kulawitiwa au kufanyiwa yale manyanyaso ya kingono. Hizi ndio kesi ambazo zimekuwa nyingi sana na ndio tunazipokea kwa asilimia kubwa. Ukiangalia asilimia yake inafika asilimia 76 kwa kesi zote. Kwa hiyo ina maana imechukua ni zaidi ya nusu ya kesi zote tunazozipokea ni uzalishaji wa kingono.